Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Na mimi ni D wa KOA TV, karibu katika ulimwengu wa siasa. Dr. Hamisi Kigwangalla huyu ni mbunge wa Nzega Vijijini ambaye ameweza kutoa maoni namna uchaguzi unavyoendeshwa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Hamisi Kigwangalla ameanza kuandika hivi katika mtandao wake au katika akaunti yake ya mtandao wa X, zamani ilikuwa inaitwa Twitter. NEC imetuletea Tata Wasira, moja ya hazina na institution memory ya taifa. Tumempokea, tumemkubali, hatugombani, tunasonga mbele, imeisha hiyo. Mwenyekiti Mbowe angepaswa kupendekeza jina la makamu tu na kikao cha maamuzi kuamua, siyo eti kanatokea kana chama kamoja kanatikisa. Hiyo ni demokrasia isiyo na jicho la busara na mkakati. Leo hii Chadema wametoana nyongo balaa, yeyote atakayeshinda hataweza kuwa na amani kufanya kazi na mwenzake, wakati wote wanapambana kutoa mchango mzito katika chama chao. Uimara wa CCM upo kwenye busara zao, utamaduni wake, kwenye muundo na mfumo wa kupata viongozi wake. Kwa hakika, bila shaka CCM madhubuti, nchi yetu itayumba. Acha tuendelee kulinda na kutetea CCM ya Watanzania. Hayo ni maneno ambayo Dr. Hamisi Kigwangalla ameweza kuandika kupitia akaunti ya mtandao wake wa Twitter, akiwashauri Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema kiweze kuzingatia busara zaidi kuliko demokrasia ambazo zinaleta uchonganishi au demokrasia ambayo inaleta maneno ndani ya chama. Amewashauri wawe na demokrasia ambayo itawajenga chama na sio kubomoa chama. Nataka nisome maoni mawili matatu katika sehemu ya comment section au katika sehemu ya kuandika ujumbe ambao wameweza kutoa katika account rasmi ya Hamisi Kigwangalla. Wa kwanza hapa anaitwa Sensenko, anasema udikteta mnaubatiza kuwa busara. Director anasema mpaka mwaka 2025 ni mwanachuo, ni mfanyabiashara, ni kijana Mtanzania bado huyu hapa kidogo na promote vitu vyake. Lakini mwingine hapa anasema wale leo anasema CCM kijaribu kufanya walichofanya Chadema hapa nchini, sumu zitaadimika, huenda mkaruhusu mipaka kwa wazi na importation ya sumu iwe simple and reliable. Mwingine akaandika hivi, mnaongea kama watu wazuri mnaosapoti mfumo wa vyama vingi, lakini uchaguzi mnaovuruga. Mwingine akasema hivi, mnaojifariji na huu ujinga wa hovyo kabisa, yaani chama cha miaka nenda rudi hamjaweza kugo watu wenye uwezo zaidi ya Wasira. Hivi ni akili au matope? Karne ya 21 na bado mnawaza kuleta watu wa kibri. Hii inaweza kuongoza kizazi cha Merani. No wonder wanachama wetu bado mnaishi zama za kale. Mwingine akasema hivi, mwingine akazidi kwa kusema kwamba unachoweza ni kumtukana Mo, ila uwezo wa kujenga hoja mbele ya Tundu Lissu huna. Unapewa unaibu waziri wa afya ukageuka kiranja, unawahi asubuhi kufungia watu mageti. Sasa sijui wagonjwa angetibu nani? Mwingine angesema, mwingine amecomment amesema hivi, kwani mwenyekiti angetoa press statement tu kuteua Wasira kungekuwa na hasara gani? Yaani kusombwa kwenda Dodoma kwenda kushangilia kupokea jina. Tuna safari ndefu sana. Mwingine akasema wale vijana walioenda kusukuma leli tu. Mwingine akasema mwamba hajawahi patikana kabisa mbadala wa Wasira hapo CCM. Huyu mzee mpaka awafie akiwa kiongozi ndiyo furaha yenu. Mwingine akaja akasema hivi, shame old mind same old people. Chama linazibwa na scraper zenye kutu balaa. Zee lipo kwenye uongozi, Kigwangalla hajazaliwa mpaka sasa hivi. Kigwangalla kazeeka akili pilipili, pikipiki zake mo. Unajua ameendelea kumtukana kidogo, siwezi kusoma. Mwingine akasema hivi, Kwa kweli CCM mmekosa mbadala wa viongozi mpaka wanamuinua mzee wa miaka 80 kuwa mbadala wa Kinana. Upinzani au mwaka huu ushindwe wenyewe. Mwingine akasema umeandika kama umekatwa kichwa. Mwingine akasema uwezo wako wa kujenga hoja eneo hili ni mdogo sana kaka. Mwingine akasema nina uhakika mna huo uwezo na option ya kukataza kiongozi. Mwingine akasema tawa tata Wasira. Mwingine akasema sasa kama sio unafiki na umbea, Mbowe amekujaje hapo au Chadema imekujaje hapo? Hayo ni maoni ambayo wameweza kutoa katika account rasmi ya Kigwangalla. Lakini mwingine anasema hii mfumo wa PEPMIS sijui ni nini inaruhusu wote tuone kama wao mnaong'ang'ania kila siku mnaleta tija. Ulimwengu wa sasa lazima uendane na watu. Sasa kama serikali yenyewe ina imani ukiwa zaidi ya miaka 60 uwezo wa kuofa kitu tena huwa mzee uzee nini? Mwingine akasema kuna fomu moja tukisema tuiguse, kuna fomu moja tukisema tuiguse hapa kwa kuwa ipo moja tu. Mwingine akasema mtu kashajichokea mnampa majukumu hatari. Mwingine akasema kweli nimeamini, ila uwe mwanasiasa kuna muda unapaswa usiwe na akili. Mwingine akasema basi bro, imetosha, wameshaona utakula uteuzi. Mwingine pia naye amezidi kuongezea kwamba amezidi kusema kwamba mtu kashajichokea. Hii imerudiwa tena na mimi ndi wa KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujoin katika channel yetu ya KOA TV, lakini pia na kuomba uweze kusubscribe na turn on notification, lakini uweze kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama KOA TV underscore. Unaweza pia ukatoa maoni yako sehemu ya comment section. Tukutane wakati ujao, bye bye.